Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Nisamehe Mume Wangu, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Katika toleo lililopita tulishia pale ambapo Hassan alikuwa amempeleka mwanaye hospitali na bahati mbaya akawa amefeliwa hata kiwango cha pesa kwa ajili ya kugharamia matibabu. Tafadhali Dula, naomba nisaidie ndugu yako, nikamilishe tu matibabu ya mtoto, alafu mimi kesho kutwa mapema nitairudisha hiyo hela tafadhali. Alikuwa akiongea kwa huzuni mno na alikuwa amechanganyikiwa. Dhumuni kubwa lilikuwa ni amuokoe mwanaye bila kujua kuwa hakuwa mwanaye kama alivyokuwa nadhani. Alimbembeleza Dula mpaka ikafika wakati Dula akaridhia na kutoa kiasi cha shilingi 100,000, huku akimsisitiza Hassan, jitahidi ndugu yangu, usije ukanifelisha. Tuendelee. Wakakamilisha taratibu za awali za matibabu pamoja na malipo. Hassan akamwacha mke wake hospitali kwa ajili ya kuendelea kumuuguza mtoto, kisha akaondoka na Dula kurudi nyumbani. Kesho yake asubuhi akapeleka chakula kwa ajili ya mtoto pamoja na mke wake, na kisha akaelekea Mabibo kuendelea na shughuli zake za mauzo ya matunda. Siku hii kidogo kama taarifa za mke wake kuonekana baa akiwa na Dula zilikuwa zimeanza kusambaa sana pale sokoni Mabibo. Wapo wengine wakamtania na wengine wakafikia hatua ya kumfikishia ujumbe kama utani, lakini walikuwa wanakimaanisha yale ambayo walikuwa yakiyazungumza. Unaibiwa Hassan, pambana cha kujifanya eti unampenda mke wako. Ipo siku utakuja kukuta hata huyo Amil sio mwanao. Unalea watoto wanaume wenzako, unawalelea na mke wao. Alitamka kauli hii alikuwa ni mmoja ya vijana wenzie walikuwa wakiuza matunda pale Mabibo. Ikamkasirisha sana Hassan kiasi kwamba akashindwa kujizuia na kurusha ngumi moja nzito iliyotua na kupasua jicho la Meshaki aliyekuwa ameitamka kauli hiyo. Unasemaje wewe? We mpuuzi nini? Hebu niacheni. Hawezi akawa ananitukana mimi. Ameona haitoshi anaenda mpaka kwa mwanangu, amekosea nini? Hassan alikuwa amebadilika sana, akionyesha ni mtu ambaye alikuwa amebeba hasira nyingi sana moyoni. Ukawa ni ugomvi mkubwa sana. Hakupenda kusikia kauli ya kusikia kuwa atakuja kukuta hata mtoto sio wake. Haraka baada ya ugomvi ule, Hassan akarudi ndani ya kibanda chake na kuchukua funguo ya kibanda chake, akaingiza vitu vyake vichache vilivyokuwepo nje na kufunga kibanda. Alikuwa na hasira kiasi kwamba mpaka mwili wake ulikuwa ukitetemeka. Akatoka na kurudi nyumbani. Wakati huo siku hii alikuwa ameuza pesa kidogo sana. Alipofika nyumbani, mke wake alikuwa bado yuko hospitali na mtoto. Muda huo ilikuwa ni mida ya saa 6 na madakika hivi. Akajilaza kitandani akitafakari mengi kuhusu maisha yake. Ilipotimu majira ya saa 7 akaanza kuandaa chakula kwa ajili ya kumpelekea mke wake hospitali. Akapika wali na kununua maharage kwa ajili ya mke wake. Alipomaliza kupika, akaweka chakula ndani ya hotpot na kuchukua kikapu cha sokoni, akaliweka humo ndani hotpot na kusimama. Akarudi nyuma kidogo, kisha akakibeba kikapu huku akijiangalia na kutabasamu. Ah, we kubeba humu hapana. Akawa akitabasamu huku akitafuta mfuko wa plastiki. Akaliweka ndani hotpot kwenye mfuko wa plastiki Na kutoka ili kuelekea hospitali. Alipotoka tu mlangoni na kuanza kufunga mlango, basi wakawa wanafika askari wawili, mmoja akiwa na silaha. Wewe ndio Hassan? Wakamuuliza huku akimtazama kwa makini. Hata yeye akaingiwa na wasiwasi. Ndio mimi, kuna nini? Akaitika huku akijibu kwa wasiwasi na kigugumizi kidogo. Upo chini ya ulinzi, unahitajika kituo cha polisi. Hapa sasa hata mapigo yake ya moyo Hassan yakawa yamebadilika. Kuna nini? Nimefanya nini afande? Hassan akauliza. Ebo, utajua mbele bwana, twende. Askari mmoja akamjibu huku akimsogelea kwa ajili ya kumfunga pingu. Sasa simniambie nimekosea nini basi, naombeni nikampeleke mke wangu basi chakula hospitali pamoja na mtoto. Maneno yake bado hayakufua dafu. Hassan akachukuliwa akiwa amefungwa pingu na kupelekwa kituo cha polisi pale Manzese Tip Top. Alipoingia tu kituoni akaamrishwa kutoa mkanda wa suruali pamoja na viatu na kutoa vitu alivyokuwa navyo mfukoni. Hapa ndipo akagundua kuwa hata simu yake alikuwa ameiacha mezani chumbani wakati anatoka. Akawaza, da, mke wangu sijui nitampaje taarifa. Akajisemea. Wakati huo alikuwa akiingizwa sero. Sero ilikuwa na vijana watatu wa rika lake na mtu mzima kidogo mmoja. Ilikuwa inanuka mno. Hali ya hewa ilikuwa nzito kuliko. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kutupwa ndani. Haikuchukua muda sana. Sero ikaja kufunguliwa kisha akaamuliwa atoke. Alipotoka ndipo akamkuta Meshaki akiwa katika benchi akiwa amekaa, akiwa amefungwa na bandage katika jicho lake. Hapa akajua ni ule ugomvi wa asubuhi pale sokoni ndio umemsababisha kuwepo pale muda ule. Meshaki akaulizwa na askari, ndio huyu? Akajibu ndio yeye. Baada ya hapo Hassan akahojiwa kwa muda kidogo na kufunguliwa faili la mashtaka ya kupiga na kujeruhi na kisha kurudishwa tena selo. Ilikuwa tayari imeshatimu saa 10 hivi na madakika. Mpaka giza linaingia, Hassan hakufanikiwa kupata simu kwa ajili ya kumpigia mke wake ili kumpa taarifa wala hata ndugu yake yoyote yule. Akalazimika kulala pale sababu hakuwa na mtu yeyote yule wa kumwekea dhamana. Ina maana hata Dula watu wa sokoni watakuwa hawajamwambia kweli? Lakini akapuuza. Kesho yake majira ya saa 6 mchana akawa amefika kaka yake Hassan ambaye anaishi nyumbani kwao Morogoro. Inasemekana alipigiwa simu na mmoja wa wafanyabiashara wa sokoni pale Mabibo. Alipofika kaka yake akafanya taratibu za awali za kupata dhamana na kisha Hassan akawa ameachiwa. Mdogo wangu, umeanza lini haya mambo ya kupigana? Lilikuwa ndio swali la kwanza kulipokea kutoka kwa kaka yake. Samahani kaka, naomba tu tuelekee hospitali kwa wakati huu. Nilimwacha wife pale toka juzi. Sasa jana nataka kumpelekea chakula ndo nikawa nimekamatwa. Ubaya zaidi hata simu nilikuwa nimeiacha ndani. Sawa, twende. Wakatoka mpaka hospitali ambako mwanaye alikuwa amelazwa, lakini wakapata taarifa kuwa walikuwa wameruhusiwa asubuhi ya siku hiyo. Da, hapa kichwa kikaanza kumuuma Hassan. Wakatoka na kurudi nyumbani, ambapo walipofika nyumbani mlangoni Hassan akashtuka kuona kuwa kitasa kilikuwa kimevunjwa. Akahisi huenda wezi watakuwa waliingia. Akasogea na kufunua pazia kwa tahadhari kubwa sana, lakini akamwona mke wake akiwa anapanga nguo zake kwenye begi, akiwa amekusanya nguo zake zote. Muda huo kaka yake alikuwa amesimama mlangoni kwanza akisikilizia, sababu Hassan alikuwa na chumba kimoja pekee.
Habari Nasra. Akamsalimia Nasra huku akimtazama mtoto ambaye alikuwa amelala kitandani. Nasra hakujibu. Hassan akauliza swali jingine, mtoto anaendeleaje? Bado Nasra hakujibu. Hassan akamshika mtoto shingoni na kumtazama mke wake. Mbona nakusalimia hujibu, na kuuliza hujibu, shida nini? Na hizi nguo nakusanya zote unataka kwenda wapi? Hassan alikuwa akiongea kwa upole sana. Wakati huu Nasra akamjibu kwa ukali, unasema naenda wapi? Narudi kwetu, wewe ulikuwa kwa wanawake wake huko. Alafu mimi ukanitelekeza na mwanangu hospitali, ulijua tutakufa eh? Nasra alikuwa akiongea huku akiendelea kukunja nguo zake. Hassan akawa ametaharuki. Hapana Nasra, usifanye hivyo tafadhali. Naomba nisikilize mimi kwanza. Niulize mume wako nilipatwa na nini? Nilikuwa na matatizo mwenzio. Hassan akaongea huku akimkatisha mke wake kuendelea kupanga nguo. Hayanihusu Hassan, nasema hayanihusu, na kuacha uwe huru na hao wanawake wako, ili usio unawafuata wawe nakuja hapa hapa moja kwa moja. Bado mimi binti, cha kuteseka hapa nini? Niache niondoke na mwanangu. Hapa chozi likamdondoka Hassan. Muda huu kaka yake alikuwa nje akiwa anawasikiliza kila walilokuwa analizungumza. Hassan akapiga magoti na kumshika miguu mke wake. Nisamee mke wangu, nilipata matatizo mwenzio, nikawa nimekamatwa, hivi nimelala ndani, nisingeweza kukutelekeza wewe na mwanangu Nasra. Nasra mama, usiniache, nakupenda, nakupenda kufa Nasra, siwezi kukuacha uondoke. Hassan alikuwa akiongea huku akilia. Hata kaka yake alikuwa nje anakiwasikiliza akajikuta akiangusha chozi. Muda huo huo akawa anaongea Dula kutoka nje kwa sauti ya juu, we Nasra, bado tu fanya haraka, nimeshaleta bajaji ipo hapa nje. Hapa Hassan akashtuka, hata Nasra akaonyesha kushtuka. Haraka Hassan akatoka nje na kumuona Dula akiwa ameshika kiuno akitazama mlangoni. Walipotazamana tu Hassan na Dula, Dula akajifanya kumchangamkia Hassan. Oho, Hassan mwenyewe, mambo vipi kaka? Hassan hakujibu kitu, akafuta chozi lake na kurudi ndani kuendelea kumbembeleza mke wake. Lakini kutokana na sauti ya Dula kusikika na yale aliyozungumza, hata Nasra akawa mpole. Aliogopa kutengeneza mazingira ya kuonekana kuwa Dula alikuwa anamtorosha. Wakiwa bado hapo, Nasra akakaa kitandani akiwa mnyonge wakati huo. Muda huo huo mlango ukagongwa. Hassan akatoka na kutazama ni nani alikuwa anagonga, akakuta ni kaka yake ambaye akamwambia, sasa mimi nadhani rudi nyumbani, itabidi nije kesho kutwa tuangalie jinsi ya kuizima hii kesi. Hassan akatoka na kwenda kumsindikiza kaka yake ambaye hakufanikiwa hata kuingia ndani kutokana na mazingira yaliyokuwepo. Hakutaka hata kumsalimia mke wa Hassan sababu Nasra hakuwa na maelewano mazuri na ndugu wote upande wa mume wake. Wakiwa njiani walikuwa hawazungumzi lolote kwa muda. Baadaye Hassan akamwambia kaka yake, nashukuru kaka kwa kuja kunisaidia. Usijali, usijali. Mimi nilipigiwa simu jana kuwa umekamatwa, hivyo nikaona niwahi asubuhi ya leo kidogo. Ila mdogo wangu Hassan, kuna jambo linaniuma mno. Mdogo wangu, maisha unayoishi yananifanya hata mimi kaka yako nikiyatathmini natokwa na machozi. Sijui, lakini mpaka kesho nadhani mimi yule mwanamke hakufai wewe mdogo wangu. Maisha unayoishi sio. Hassan wakati huo hakujibu lolote, akamsindikiza kaka yake mpaka stendi na kurudi nyumbani. Lakini akiwa njiani Akapokea meseji kutoka kwa Dula akihitaji kiwango cha pesa alichomwazima pale hospitali, sababu kesho yake ndio siku alikuwa akihitaji kwenda kujumua matunda. Hassan akaifungua meseji ilikuwa ikisomeka: mwanangu Hassan, kama vipi nitoe kale kamzigo nikachukue matunda kesho. Nikajua utanitumia asubuhi, nimeona kimya mpaka sasa, nikasema nimshtue mshikaji, anaweza kuwa amesahau. Baada ya kupokea meseji hii, Hassan akachanganyikiwa, ukizingatia alikuwa hajatengeneza kiwango chochote kile cha pesa, sababu hata katika siku ambayo alikuwa ameahidi kuitafuta hiyo pesa ndio siku ile ambayo alikuwa amekamatwa na kutupwa ndani. Itaendelea. Tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Napatikana kupitia simu namba 0652684407. Lakini pia ningependa kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante kwa kuwa pamoja nasi.